Wakati wamemweka wanataka kumswalia, maiti ile ikawa inatikisika ndani ya sanda ile. Walichokifanya, fanadharu, wakasema tufungue tuangalie hiki kitu kinachotaharaki ndani ya sanda ya huyu maiti. Mata rajulun fi zamani Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alikufa mtu mmoja katika zama za Abu Bakar, katika utawala wa Sayyiduna Abu Bakar alifariki mtu mmoja. Baada ya kufariki mtu huyu, faqamu ila salati alayhi, wakasimama kwa ajili ya kumswalia na kumfanyia taratibu zote kama ambavyo inavyopaswa kwa maiti. Idhan fa idha kafana yataharak, tahmaki, wanashangaa, fawajadu hayatan mutatawaqa fi unuqihi, tahmaki, wakakuta kitu cha ajabu sana, kufungua sanda yake, kumfungua yule maiti ili wamtizame ni kitu gani ambacho kinachotikisika, na sisi tunamswalia na amekufa huyu. Wakakuta nyoka akawa amemzongazonga na amemzinga na amemzingira shingo ya yule maiti. Taakulu lahmahu, akawa anadonoa na anakula nyama zake yule maiti. Watamaswa damahu, na akawa ananyonya damu yake yule maiti, yule nyoka. Faaradu qatalaha, wakataka kumuua, wakasema tumuweni, leteni magongo, leteni mapanga, tumuue huyu nyoka. Yuko katika sanda, yani kufungua na mkuta amejizingazinga kwa maiti yule. Ni kipi alichosema? Qalat, yule nyoka akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tahmaki, yule nyoka akasema, akatamka shahada, akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akasema lima taktulunani, kwa nini mnataka kuniua jamani? Walaisa li dhanbun wala khata'un, mimi sina madhambi wala sina kosa lolote, mimi mnataka kuniua kwa ajili ya jambo gani? Yule nyoka anazungumza, anasema, akasema fa inna Allaha ta'ala amarani an uadhibahu ila yaumi alqiyama, hakika Allah ameniamrisha mimi nije hapa leo kumwadhibu huyu mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ni kitu gani kilichosababisha huyu mtu anagongwa na hii hali inajitokeza katika kifo chake? Na wao hawakunyamaza, hawakushangaa tu, wakataka wajifunze kutokana na lile jambo. Faqalu ma khata'uhu, tunaomba sasa, kumbe wewe ni mwakili, umewakilishwa na Allah kwa huyu, tunaomba tuweze kujifunza kitu. Madhambi yake na kosa lake ni nini mpaka unafanya hivi? Qalat thalathu khataya, huyu ana madhambi na ana makosa matatu. Ni yapi hayo? Alula, kosa la kwanza kabisa, kana idha samia aladhana la yajiu ila aljamaa, alikuwa kwanza adhana ikiadhiniwa msikitini wala hana habari na wala haendi kuswali jamaa, na hana dharura yoyote, hana shida yoyote, yeye yuko mitaani tu, yeye na kucheza bao tu, yeye na kahawa zake tu, yeye katika mabanda ya TV kuangalia mipira na yeye, na wala hana hofu, hasikii hii ni adhana, niende nikamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wathania, na jambo la pili, la yakhruju zakata min malihi, Allah akamjalia mali lakini alikuwa hatoi zaka katika mali yake. Wathalithatu, na jambo na kosa la tatu, la yasma'u qawla au qawlu ulama, alikuwa hasikilizi maneno ya wanawavyoni. Yani huyu akisikia mawaidha, akisikia wadhi, yanaingia huku yanatoka huku, hana habari kabisa.